Ya wanawake wote, kuwa mama ya mwanae na kufuta dhambi ya asili. Tunakuheshimu mama, mama wa damu azizi, kuwa mama ya mwanae na kufuta dhambi ya asili. Tunakuheshimu mama, mama wa damu azizi.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 28, kipindi cha kawaida mwaka B wa kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 4 aya 22 hadi aya ya 24, aya ya 26 hadi aya ya 27 na aya ya 31 na sura ya 5 aya ya kwanza. Na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 11 aya ya 29 hadi aya ya 32. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mwinjili Luka. Makutano walipokuwa wakimkusanyikia, Yesu alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Maana kama vile Yona alivyokuwa ishara kwa Waninawi, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu kwa kizazi hiki. Malkia wa Kusini ataondoka siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa na hatia, kwa sababu yeye alikuja kutoka nchi za dunia aisikie hekima ya Sulemani, na hapa pana mkubwa kuliko Sulemani. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na kizazi hiki, nao watakihukumu kuwa na hatia, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa pana mkubwa kuliko Yona. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji wa huduma hii ya neno la Mungu, leo napenda tuongozwe na ujumbe unaosema ishara katika maisha ya mwanadamu. Ishara katika maisha ya mwanadamu. Kwa uelewa wa kawaida, ishara ni kitu fulani ambacho kwacho ni uthibitisho au dokezo la uwepo wa kitu kingine. Katika kanisa, ishara tunaweza tukafananisha na matukio au miujiza inayotokea ambayo ni uthibitisho wa uwepo wa ukuu wa Mungu kati yetu. Wapendwa wasikilizaji, ishara hizi katika maisha yetu zinafanya kazi za msingi, na katika maisha ya Mkristo zinafanya kazi za msingi pia. Ishara hutambulisha, ishara hutangaza, ishara huelekeza wapi tunaenda, wapi nilipo, nini nafanya. Katika somo tulilokwisha lisikia hivi punde kutoka kwa Mwinjili Luka sura ya 11 aya 29 hadi aya 32, tunapoendelea kutafakari ujumbe huu wa ishara katika maisha ya mwanadamu, tunapata mafundisho makubwa mawili ambayo kwayo dhamira hii niliyokwisha isema kwenu inajitokeza. Moja ni kutubu au toba ya ujumbe wa nabii, ni ishara pia. Pia somo hili linadokeza mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, kufa kwake na kukaa au kumezwa na ardhi kwa siku tatu hadi ufufuko wake. Wapendwa wasikilizaji, katika somo tulilokwisha lisikia tunaambiwa makutano walipokuwa wakimkusanyikia Yesu alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya kinachotafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Kumbe watu waliokumkusanyikia Yesu Kristo walimuuliza au walimuhitaji atoe ishara. Ni kawaida kwa Wayahudi kuhitaji ishara. Katika maandiko matakatifu sehemu nyingi tunasikia Wayahudi, waalimu wao, Mafarisayo na Masadukayo wakimuuliza Yesu Kristo afanye kitu ili wao wamuamini. Nini tunajifunza katika jambo hili? Tusione kwamba kuna ubaya kwa hawa watu kuhitaji ishara kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini tuna jambo la kujifunza kama Wakristo, kama wanadamu. Kuna umuhimu wa yale mambo ambayo tunahitaji katika maisha yetu kuyafahamu, kujua dalili, kujua nini mwelekeo wa haya tunayoyaona, ni nini maana yake kwa hapo muda ujao. Kanisa linatambua sana umuhimu wa ishara katika maisha ya Mkristo. Linatambua umuhimu wa ishara katika maisha ya mwanadamu yeyote. Yesu Kristo anaposema anawapa ishara ya Yona, maana yake tunapata dokezo kwamba watu wa Ninawi walitubu kwa sababu ya mahubiri ya Yona. Lakini pia anatoa mfano wa malkia wa kusini ambaye alienda kwa Mfalme Sulemani kwa sababu tu ya hekima aliyoisikia. Kumbe katika maisha yetu hatuna budi kuyafata yale yaliyo msingi, hata kama mambo hayo yapo mbali nayo. Hatuna budi kupokea marekebisho ya maisha yetu, kupokea miongozo ya maisha yetu hata kwa watu wa kigeni walio mbali nasi. Wapendwa wasikilizaji, katika maisha yetu ya kila siku kuna ishara nyingi mno ambazo tunaziona, na ishara hizi ni dokezo halisi kwamba Mungu ameshajidhihirisha kwetu sisi. Katika sura hii ya 11 aya 29 hadi aya 32 inayozungumzia juu ya utolewaji wa ishara kwa kizazi kibaya, ni ishara ya Yona ambao ni mfano uliotumiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini Wayahudi walihitaji hii ishara? Moja, tunaweza tukapata picha kwamba walihitaji ili kuthibitisha kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kama yeye alivyosema na kama yeye alivyotufundisha, lakini pia kwa lengo la kumjaribu ili wamkamate. Tunaposoma katika kitabu cha Injili ya Mwinjili Mathayo sura ya 3 aya ya 5, Mungu anamuita Yesu Kristo mwana. Tunapata pia Mungu anamuita Yesu Kristo mwanaye katika sura ya 17 aya ya 5. Yesu Kristo anaitwa mwana na Mungu, kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Mwana huyu ndiye aliyetolewa na Mungu ili awe ukombozi wetu sisi kama wanadamu. Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 16. Yesu Kristo anatuambia yeye mwenyewe katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6 kwamba yeye ni njia, ukweli na uzima. Kumbe hakuna mtu anayeweza kufika kwa Mungu bila kupitia Yesu Kristo. Maana yake kuyashika mafundisho yake na kuyaishi ipasavyo. Na katika aya ya 12 ya sura hii ya 14 ya mwinjili Yohane, Yesu Kristo anatudhihirishia na kutupatia imani kwamba yoyote anayeshika mafundisho yake, yoyote anayeshika maelekezo yake, hatapungukiwa katika yale mazuri anayoyafanya katika maisha yake. Ujio wa Yesu Kristo katika maisha yetu ni uthibitisho na ni dhahiri kwamba ni mwana wa Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe amemwita Yesu Kristo mwana, kama ilivyokwisha kusema Injili ya Mathayo sura ya 3 aya ya 5 na Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya 5. Tunajifunza nini katika maisha haya? Yesu Kristo alipokuja kuisha, tunapata mafundisho mengi na ishara nyingi nyingi kutoka kwake. Lakini ishara hizi hazikutolewa au hazikufanywa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu sisi tumemuomba. Mungu anafanya ishara katika maisha yetu kutoka katika rehema yake iliyokuu na kwa muda wake sahihi, kwa lengo la sisi kuamini yeye anapohitaji ifanyike hivyo, na sio sisi tunapohitaji yafanyike hayo. Katika maisha yetu ya kila siku, ishara ni muhimu, wapendwa wasikilizaji, kwa sababu kwayo tunajifunza mambo yaliyo mengi mno, kujaribu kutafakari wapi tulipo, wapi tunaelekea. Katika ulimwengu wa sasa kuna mambo mengi yanaweza kawa ishara, mambo mengi yanaweza kawa dalili ya mambo ya udhihirishaji wa Mungu, eza kuwepo katika maisha yetu au kutokuwepo, na kwayo huenda tukadhawadiwa au kwayo tukaadhibiwa. Mfano, kuna ugumu au mkato wa tamaa katika maisha yetu ya kila siku. Hii inaweza ikawa ni ishara tosha kwamba tumemwacha Mungu kuwa tegemeo na tumaini letu. Katika maisha yetu ni kosa kubwa kukata tamaa. Mkato wa tamaa katika maisha yetu ajue ni ishara tosha kwamba amesahau uwepo wa Mungu kama ndiye dira yetu, kama ndiye tumaini letu. Mfano mwingine ni ongezeko la matendo maovu katika dunia yetu. Matendo haya yanaonyesha kwenda kinyume na uumbaji asili wa mwanadamu na Mungu mwenyewe. Mfano, uwepo wa ushoga katika maisha yetu. Mfano mwingine, uwepo wa uasherati katika maisha yetu. Uwepo wa mauaji ya albino, ugaidi uliofanywa katika kivuli cha uenezaji wa dini. Ni baadhi tu ya mambo maovu yanayotendeka katika dunia yetu. Haya yote ni ishara kwamba watu wamesahau kwamba Mungu ndiye kiongozi. Watu wamesahau kwamba Mungu ndiye mhimili wa mambo yote yanayotendeka yaliyo mema katika dunia yetu. Migogoro baina ya watu, ya taifa, iwe ya kijamii, iwe ya kisiasa, yanayoendelea na yanayoripotiwa katika vyombo vya habari tofauti tofauti, ni ishara tosha kwamba watu wamesahau kwamba Mungu ndiye kiongozi wetu. Utoaji wa mimba pia tusisahau, ni ishara watu kwamba wamesahau kwamba zawadi kubwa ya Mungu kwa binadamu ni uhai aliopewa, hana budi kuutunza. Katika somo tulilokushalisikia tumeambiwa watu walimuuliza Yesu Kristo kwamba awape ishara, lengo tu huenda ili waamini kwamba yeye kweli ni mwana wa Mungu, lakini pia huenda wamjaribu.
Ishara hizi nilizokwisha zitaja katika maisha yetu ya kila siku kama wanadamu hapa duniani zitukumbushe kwamba tuna wajibu wa kutengeneza mahusiano yaliyo bora na Mwenyezi Mungu. Leo pia Mama Kanisa katika kutukumbusha haya yote ametupatia mtakatifu ambaye tunafanya kumbukumbu yake, Mtakatifu Kalisti. Mtakatifu Kalisti inasemekana mwanzoni kabisa alikuwa mtumwa wa mtu mmoja huko Roma, Italia. Lakini baada ya kuwa huru, Papa Zefarini alimfanya kuwa shemasi. Na baada ya kufa Papa Zefarini, mtumwa huyu Kalisti akateuliwa kuwa askofu wa Roma. Kwa maana yake akawa pia ni papa au kiongozi mkuu wa kanisa ulimwenguni kote. Tuna jambo la kujifunza katika maisha ya mtakatifu huyu Kalisti. Katika maisha yake tunaambiwa alikuwa ni mtu mwenye huruma, mtu mwenye kutenda matendo yaliyo mema kwa watu wanyonge. Papa huyu alikufa mwaka 222 na inasemekana alikufa kifo dini. Alitumbukizwa katika shimo akafukiwa humo ili akose hewa. Katika kipindi hiki cha mwezi wa 10, kanisa pia limetupatia muda maalum wa kutafakari Rozari ya Mama Bikira Maria. Ni kipindi kizuri kinachoturudisha sisi karibu na Mungu. Hatuna budi kumtumia mama yetu Bikira Maria awe mwombezi wetu katika taifa hili la Tanzania. Lakini kama leo tarehe 14 taifa linapofanya kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tutumie pia kuiombea taifa letu amani. Jambo la mwisho na la kukumbuka katika maisha yetu, ishara tunazoziona lazima tuzifanyie kazi. Ishara tunazoziona lazima tuzifanyie mkazo na kuzielekeza, zilizo njema kuzifanyia kazi na kuziishi, na zilizo baya kuzikemea. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Carlos Joshua na Chihangu wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo.
Milele amina.
Kwa kuwa Yesu kamwaga damu yake kwa watu wote, hata moyo wako uko kwa wenye matumaini, watu waliotengwa na familia na jamii, waliokata tamaa.